Wengine hawafanikiwi sio wewe, hata kama wengine hawaendelei sio wewe. Linatamka kwa jina la Yesu, linatamka kwa jina la Yesu, linatamka kwa jina la Yesu, linatamka kwa jina la Yesu. Wangapi wamefanya biashara mara kadhaa wameshindwa? Inua mkono wako juu. Sayanderebushika rekeba yanda basike robo shakayaba. Kuanzia leo, kuanzia leo nabariki ardhi yako, nabariki ardhi yako. Kama ulifanya ukashindwa, nabariki ardhi yako. Kwa ule mtaji ulionao, hautashuka tena, hautafilisika tena, hautazulumiwa tena. Utapaa, utapaa, utapaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Acha nikwambie, siku moja mtoto wangu alikuwa anaumwa, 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 karibu alikuwa kabisa ni mbaya, anaumwa. Mimi sijazoea mambo ya hospitali sana. Alikuwa anaumwa, nikamwombea mpaka leo usiku. Mama yake akasema tumkimbize hospitali, akamwambia lala, nimeshaomba. Bwana apewe sifa. Sasa usiku wa manane alikuwa kabisa na joto kali, lakini nilipokuwa nimelala, unajua kuna watu wengine Mungu akupe hiyo neema, hata ukilala kwenye ndoto yako wote mavitu vya ushindi tu. Kwenye ile ndoto nabishana na mtu, namwambia mimi sijaja kuzika wala kuzikwa. Nilikuwa narudia yale maneno, sijaja kuzika wala kuzikwa, sijaja kuzika wala kuzikwa. Nikastuka. Nilipostuka nikagusa mtoto, alikuwa amepona moja kwa moja. Na mimi nakutamkia kwa jina la Yesu, hiyo ardhi haijawekwa ili kumeze wewe, haijawekwa ili uzikwe wewe, haijawekwa ili meze baraka zako, haijawekwa ili meze mafanikio yako. Nasema utazikwa kwa jina la Yesu, wala uchumi wako hautazikwa. Niliapa kuishi kwenye nyumba ya watu wengi baada ya kuishi kwenye nyumba ya kwanza niliyoishi Dar es Salaam. Ile nyumba niliishi baada ya ndoa. Ile nyumba, kumbe mama mwenye nyumba alikuwa mchawi mkubwa sana. Na kila mpangaji akiingia pale akiwa mjamzito mimba inaharibika. Kumbe ndio historia yake, sisi tukawa hatujui. Lakini sisi tulipoingia tulikuwa na utawala ya ardhi. Kwa mara ya kwanza ni yote nione wachawi jinsi wanafanya vitu vyao usiku, utafikiri ni vichaa weusi, hata sura huwezi kuangalia. Sasa usiku ile tukalala, mke wangu alikuwa mjamzito. Mlango ni ya mbao, dirishani ni ya mbao, lakini siku ile tukalala tukaona yule mama anakuja dirishani na watu, anatafuta kuingia. Mlango sio ya mbao wala dirisha sio ya mbao, ilikuwa ya chuma, imewekwa chuma. Anajitahidi kuingia, haoni mahali pa kuingia. Anaenda kwa mlango anatafuta, haoni mahali pa kuingia. Na wewe natamka kuanzia leo, hakuna uchawi itakao kupiga, hakuna uganga itakao kupiga, hakuna mizimu itakao kupiga. Ninasema kwa jina la Yesu, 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 ninasema kwa jina la Yesu. Nasikia kumtabiria mtu mmoja. Kuna mtu mmoja mahali hapa, Bwana anachukua jina lako, anaingiza jina lako kwenye upepo. Jina lako linasambazwa kila mahali. Watu watakuongelea, watu watakuongelea, watu watakuongelea. Hata waandishi wa habari watakutafuta. Nasema watu watakuongelea. Ninaona jina lako ikitajwa kwa TV, naona jina lako, watu watauliza siri yako ni nini. Leo, leo, leo ardhi yako inapatana na wewe. Kama kuna mtu yeyote alilaani ardhi yako, alisema ataona kama mimi sio fulani kwake, kama mimi sio fulani kwake, watoto wake watateseka, maisha yake yatateseka. Na mimi pia nasimama nasema kuanzia leo, kuanzia leo ardhi yako imebarikiwa, ardhi yako imebarikiwa, ardhi yako imebarikiwa. Chochote utakachofanya ukafanikiwe sasa, ukafanikiwe sasa, ukafanikiwe.
Sasa Petro akafanya kazi usiku kucha, Petro hakupata chochote. Yesu alipobariki maji ya Petro, Petro akamwambia Yesu, nimefanya kazi usiku kucha sijapata chochote, lakini sasa kwa neno lako na mimi leo nabariki ardhi yako, nabariki ardhi yako. Kabla wengine wauze, utamaliza bidhaa yako kwanza, alafu wengine watauza. Linasema kwa jina la Yesu, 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 linasema kwa jina la Yesu. Yuko mtu mahali hapa, ninafuta roho ya kufilisika, ninafuta roho ya kufilisika. Umeuza magari deni hujamaliza, ukauza nyumba deni hujamaliza, unawaza niuze nini tena? Nasimamisha ile kuuzauza, nasimamisha ile kuuzauza. Sasa utauzauza vitu, bali msaada utakuja, bali msaada utakuja, bali msaada utakuja, bali msaada utakuja. Linasema kwa jina la Yesu, ikiwa nimeitwa na Bwana juu ya ardhi hii, hakuna mtu yeyote atakaye kuaibisha, atakaye kudharau, atakaye kuaibisha. Linatangaza kwa jina la Yesu, yeyote atakayekuja kwa lengo la kukuaibisha kwenye hiyo ardhi, acha hiyo ardhi ikamshughulikie, acha hiyo ardhi ikamshughulikie, acha hiyo ardhi ikamshughulikie, ikamshughulikie, ikamshughulikie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema kibali. Sijakusikia, sema tena kibali. Sema tena kibali. Upate kibali kwa wakuu, upate kibali kwa watu wakubwa. Utasimama kwenye foleni, atapita mkuu, ananiambia, anakuambia njoo nisalimie. Wewe sio fulani, unasema mimi sio. Mbona mnafanana? Basi njoo ofisini. Unataka kazi, unasema kweli nataka kazi. Anasema kuanzia leo, kuanzia leo wewe ndio meneja, wewe ndio mkurugenzi. Nasema kibali. Aliye tayari pokea kibali. Aliye tayari pokea kibali. Naweka kibali juu yako, naweka kibali juu yako. Utakaa kwenye ndege unaelekea Marekani, utakuwa uamini kama ni wewe, utajiuliza ni mimi au sio mimi? Nini kimetokea? Nini kimetokea? Nasema kibali, nasema kibali. Acha Bwana kupe kibali leo, acha Bwana kupe kibali leo. Utakachoongea upate kibali. Natamka kwa jina la Yesu, ewe Tanzania, wewe ni nchi ya utajiri. Wewe sio nchi ngumu kwangu, wewe sio nchi ya mateso kwangu, wewe sio nchi ya kupata pesa kwa ugumu, wewe sio nchi ya kutofanikiwa. Ewe Tanzania, wewe ni nchi ya kubarikiwa kwangu, wewe ni nchi ya kuniinua, wewe ni nchi ya kufanya nijulikane, wewe ni nchi ya kunipandisha viwango. Tanzania, Tanzania, ninakuongelea leo. Wewe Tanzania, wewe ndio utanifikisha Marekani, wewe ndio utanifikisha Ulaya, wewe ndio utafanya nimiliki kampuni yangu, wewe ndio utafanya niolewe, wewe ndio utafanya niwe tajiri. Tanzania, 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 ninakutabiria mema, ninakutabiria mema. Wengine watalia, sio mimi, kwa jina la Yesu. Ardhi naibariki leo, ardhi naibariki leo. Mchawi yeyote atakayefungua kinywa akulaani, kulaani wewe, apigane na ardhi, apigane na ardhi. Akiendelea zaidi, ardhi kameze yeye, ardhi kameze yeye, ardhi kameze yeye, ardhi kameze yeye. Shayababosaka. Ardhi nene mema kwa watoto wako, ardhi nene mema kwako, ardhi nene mema kwa maisha yako. Uzee wako hautakuwa ya machozi, uzee wako hautakuwa ya ugumu, uzee wako utaifurahia, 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 utaifurahia. Na bariki ardhi yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Niko hapa kubariki ardhi ya mtu, niko hapa kubariki ardhi yako. Kuanzia leo utapanda na kuvuna, utapanda na kuvuna, utapanda na kuvuna, utapanda na kuvuna.
Utapanda na kuvuna. Nasema utapanda na kuvuna. Pesa yako haitapotea bure. Pesa yako haitapotea bure. Binti yangu, nabariki maisha yako. Ardhi kunenee mema. Ardhi kunenee mema. Ardhi kunenee mema. Nakupa garanti ya maisha yako kwa jina la Yesu. Kama kuna watu wanalia Januari, wewe utamaliza mwaka huu kwa utukufu na shangwe na baraka, na Januari utaingia kwa baraka. Januari utaingia kwa baraka. Hautaingia Januari kwa kuwaza watoto wataendaje shule. Nasema utaingia ukiwa na hakika ya kuingia. Biblia inasema najua mawazo nao wazia nini, mawazo ya mema ili kuwapa tumaini siku zenu. Maana yake Bwana anakupa tumaini, kuna kitu kitafanyika.